Sasa pia tuliahidi ya kuwa tutazungumzia kuhusu masharti ya jihad. Adhawabitu allati tushtaratu fil mujahid almuslim liyakuna aljihadu mashru'an, zile vile vidhibiti ambavyo ni sharti vipatikane kwa yule anayepigana jihadi ili sasa jihadi yake iwe imekubalika kisheria kwa kweli ni jihadi. Je, ni mambo yapi ambayo ni muhimu sana mwenye kupigana asifike nayo? Jambo la kwanza muhimu kuliko yote ni al-ikhlas billah, kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah. Na hili nadhani wengi wetu tunajua dalili zake nyingi ambazo hamna haja kuzitaja. Jambo la pili ambalo pia anatakiwa awe nalo ni alquwwatu walqudratu ala aljihad, ni awe ana nguvu na uwezo wa kupigana jihad. Awe ana nguvu na uwezo wa kupigana jihad. Jambo la tatu, alla yatarattaba ala aljihadi mafsadatun a'zamu min mafsadati tarkihi, kusije kukawa kumesababishwa na hiyo jihadi uharibifu mkubwa zaidi kuliko uharibifu ambao ungelitokea lau kama angeacha jihadi. Ani akilinganisha ule uharibifu ambao akiacha kupigana jihadi na ule uharibifu ambao akipigana jihadi utatokea, ule ambao utatokea baada ya kupigana jihadi unakuwa ni mkubwa zaidi. Akiona kuwa ni mkubwa zaidi, inakuwa afadhali aache jihadi. Sharti ya nne, ayakuna biidhni waliyil amri, jihadi hiyo lazima iwe ni kwa idhini ya kiongozi wa serikali ya Kiislamu, awe ndio mwenye kutoa amri hiyo kwa sasa jihadi aanze kupiganwa, na bila shaka yeye atashauriana na wale maulama, kisha sasa ndio waone kuwa imekuwa ni jihadi hiyo, kwa hivyo sasa wanaweza kupigana. Sharti ya tano, wujudu qiyadatin shar'iyyatin tunadhimu aljihada, kupatikane uongozi wa kisheria ambao utapangilia jihadi hiyo. Kwa hivyo isiwe tu kupigana ovyo ovyo hivi bila mpangilio wote. Lakini sasa maulama wamezungumzia ya kuwa kuna baadhi ya masharti hapa ambayo yanafungamana na jihadi ile ambayo ni jihadu talab, ambayo haifungamani na jihad daf'in. Ingawa kuna baadhi ya masharti ambayo kuna khilafu kati yao kuhusu kuwa je, sharti hili pia katika jihadu daf'in, ani ile jihadi ya kujilinda kwa kuwa sasa adui amekuvamia, pia hii sharti pia inapatikana ama haipatikani. Sasa sharti ya ikhlasi haina mjadala hiyo. Sharti ya ikhlasi haina mjadala. Kwa jihadi yote lazima ikhlasi iwepo, ndipo huyo mujahid awe ni mujahid kweli fi sabilillah. Ingawa ikhlas anayehukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye mwenye hukumu. Lakini sasa tukizungumzia sharti ya pili ambayo ni nguvu, kuwa na nguvu na uwezo wa kupigana. Hii ni sharti ambayo nyinyi mwajua kuwa hata maulama wameka kaida wakasema al-qudratu manatu taklif. Na hii ni kaida ambayo inajulikana ya kuwa chochote ulichoambiwa ukifanye, uwezo ukifanya ndio nini? Ndio kiini cha kulazimishwa na kukalifisha jambo hilo. Kwa ina maana kuwa ikiwa hauna uwezo wa kufanya jambo hilo, hata kama umeamrishwa, linakuondokea. Kwa sababu wana kaida wanasema kuwa alwajibu yasqutu ma'al ajzi, jambo lote la wajibu huwa lamuondokea aliyewajibishiwa jambo hilo pale atakapokuwa ameshindwa kulitekeleza, na ni kweli sheria inamtambua ama inazingatia kwa kweli ameshindwa. Na asili ya kaida hiyo ni aya nyingi na hadithi nyingi kwenye Uislamu, kienda kwenye Qur'ani na hata kwenye Sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fataqullaha mastata'tum, na hata anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, nikiamrisheni jambo basi fanyeni jambo hilo kwa kadri ya uwezo wenu. Naam. Na ndio sababu tunapata kuwa katika Uislamu tumehimizwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kujiandaa. Akasema Allah wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuonesha kuwa tujiandae ili hizo nguvu ambazo zatakiwa zipatikane na tupigane tuwe nazo kwa maandalizi ambayo tutakuwa tunafanya. Lakini sasa je, Kule kupima kuwa je, tuna nguvu za kupigana na maadui ama hatuna, kipimo chake ni kipi? Kipimo chake maulama wanasema kuwa kinapimwa na aya ambayo inapatikana kwenye Suratul Anfal aya 66. Allah anasema alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fayakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ataini. Aya hii ilikuja baada aya ya mwanzo ambayo ilikuwa Muislamu analazimishwa kupigana Muislamu mmoja na makafiri 10. Muislamu mmoja na makafiri 10. Kwa kumaanisha kuwa mkiwa 100 mnatakiwa mpigane na 1000 na msikimbie. Lakini kisha Allah akaona kuwa kuna uzito kwa jambo hilo, kisha akawahafifishia Waislamu. Ikawa sasa Muislamu mmoja ni apigane na makafiri wawili. Anasema muallif, wa hadha shartu a'ni an yakuna al-adu dhi'fai al-muslimina huwa fi jihad talab. Hii sharti ambayo ni kuwa kupima nguvu zenyu na uwezo wenu ni pale mtakapokuwa nyinyi ni makafiri ni mara mbili yenu, hapo sasa mnaruhusiwa kupigana. Lakini ukiwa zaidi hapo mna haki ya kutopigana. Hii ni ikiwa ni katika jihadu talab, ile jihadi ya kutangaza Uislamu. Lakini sasa maulama wakatofautiana kuhusu jihadu daf'i. Je, pia hichi kidhibiti kinazingatiwa ama kizingatiwi? Cha kuwa ikiwa makafiri ni zaidi yetu kwa mara mbili, je, hapo tuna uwezo kupigana nao ama tuache hivyo vita? Maulama wametofautiana. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa wala yushtaratu hadha an-naw'u wala yushtaratu fi hadha an-naw' min al-jihad an yakuna al-adu dha'ifai al-muslimin fama duna fa innahum kanu yawm Uhud wal Khandaq adha'afu al-muslimina fakana al-jihad wajiban alayhim. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kuwa hii sharti ama hichi kidhibiti ya kuwa tujipime nguvu zetu na uwezo wetu kwa kule kuwa makafiri ni mara mbili yetu, wakizidi basi hapo wametushinda tusipigane. Anasema hii ni kwa jihadi talab, lakini kwa jihadi daf'in hii hichi kidhibiti hakipo. Akatumia dalili ya kuwa katika vita vya Uhud na hata vita vya Khandaq makafiri walikuwa ni zaidi ya mara mbili tena sana kuliko Waislamu, na hivyo hivyo Waislamu walipigana. Kwa nini? Kwa sababu hili ilikuwa inazingatiwa kama jihadu daf'in. Waislamu walifatwa kuvikawa sahau pia lazima nini wajitetee, wasikae tukitako. Naelewa? Sasa hiyo ndio ikawa dalili kubwa ya Ibn Qayyim. Lakini baadhi ya maulama wanasema kuwa ya kuwa hichi kidhibiti kinabakia bado katika jihadu daf'in, yani katika ile jihadi ya kujitetea, bado tukiona kuwa wale makafiri ni wengi kupita kiasi zaidi ya Waislamu, inatakiwa tusipigane. Dalili yao nini? Dalili yao ni hadithu An-Nawas ibn Sam'an fi qissati qatl Isa alayhi salam lidajjal. Wanasema kuwa dalili ni ile hadithi iliyopokewa na An-Nawas ibn Sam'an, na hadithi inapatikana kwenye Sahih Muslim. Hadithi ambayo inazungumzia kuhusu kile kisa cha Isa alayhi salam kumua Dajjal. Ni hadithi ndefu. Sasa katika hadithi hiyo Mtume anaeleza kuwa fabainama huwa kadhalika, atakapokuwa sa Dajjal ashauliwa na Isa, kisha katika hali hiyo idh auha Allahu ila Isa, pindi tu Allah atampa wahi Isa alayhi salam, anni kad akhrajtu, kwa kuwa kwa mimi nimetoa ibadan li, viumbe vyangu, la yadani li ahadin biqitalihim, hakuna yeyote ambaye ana nguvu za kupigana na viumbe hao. Allah anakusudia hapa nani? Yajuj wa Majuj. Sasa Allah akamwambia Isa, faharriz ibadi ila Tur, kwa hivyo ani waokoe waja wangu kwa kuwaelekeza na kuwapeleka wapi? Kwenye mlima. Wayab'athu Allahu Yajuja wa Majuj. Kisha hapo sasa ndo Allah subhanahu wa ta'ala atatuma Yajuj wa Majuj. Qala al-Imam Nawawi, Imam Nawawi akasema, qala al-ulama'u, wanasema maulama, maanahu la qudrata wala taqata, yani hapa hamna nguvu wala hakuna uwezo. Sasa Akasema ana anatafsiri ile kalima kuwa la yada li ahadin. Qala ulamau maanahu la qudrata wala taqata, yuqalu mali bihadha al-amri yadun wa mali bihi yadani, lianna al-mubasharata wad-dafa inma takunu bil yad wa ka'anna yadayhi ma'dumatani li'ajzihi an daf'ihi wa mana harizuhum ila turi ay dhammuhum waj'aluhu lahum hirzan, yani wafanye pale pawe ni hifadhi yao. Sasa vipi maulama wametumia hii dalili kuwa ni dalili? Anasema wajhu dalala annahu lamma kanat quwwatu Isa, pale zilipokuwa nguvu za Isa dhaifa, ni dhaifu binisbati, ukilinganisha liyajuja wa majuji na wale yajuja wa majuji, amarahu Allahu alla yuqatilahum, Allah alimwamrisha Isa asipigane na wale yajuji, wala yujahidahum, wala asipigane jihad nao. Fadalla hadha, ikawa inaonyesha hadithi hii ala anna alqudrata shartun, ya kuwa nguvu na uwezo ni sharti. Wa tubirat alqudratu huna, na nguvu zimezingatiwa kwenye hadithi hii na kwenye hichi kisa cha Isa, wa hiya fi jihadi daf'i, pamoja na kuwa hii ni jihadu daf'i. Kwa hivyo akasema fa fi jihadi talabi min babi aula, hasa ikiwa katika jihadi daf'i pia lazima mtu awe na uwezo ndio aweze kupambana, basi katika jihadi talab min babi aula ndio zaidi inatakiwa mtu awe na uwezo. Kwa hivyo hapa nadhani nimezungumzia kuhusu masala nini ya nguvu, ya kuwa ni muhimu sana Waislamu kabla kupigana wajue kuwa na uwezo na nguvu ya kupigana ndio wapigane. Qala Ash-Sheikh Ibn Uthaymeen, la budda fihi ay al-jihad min sharti wa huwa an yakuna 'inda al-muslimina qudratun wa quwwatun yastati'una biha al-qitalu, fa in lam yakun ladayhim qudratun fa inna iqhama anfusihim fil qitali ilqa'u bi anfusihim ila tahluka. Akasema Sheikh Uthaymeen ya kuwa lazima sharti hii ipatikane, sharti ya Waislamu kuwa na nguvu na uwezo wa kupigana, uwezo ambao wanatumia kupigana na maadui. Sasa ikiwa hawana uwezo huo, itakuwa kule kujitokomeza kwao kwa vita hivyo na maadui ni sawa na kupelekea nafsi yao katika maangamivu, jambo ambalo tumekatazwa. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen kwa kutumia dalili hii akasema, walihadha lam yujibillahu subhanahu wa ta'ala ala almuslimina alqitala wa hum fi Makkah. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawajibishia Waislamu kupigana walipokuwa Makka, hata katika ile hali ya kuwa walikuwa wanagandamizwa na wakati mwingine hata wanateswa, lakini walikuwa wanaambiwa kuwa tu nini, tulieni. Kwa nini? Anasema li annahum ajizuna dhuafa, kwa sababu walikuwa wameshindwa na ni madhaifu, hawana uwezo. Naam, nadhani hapo nitakuwa nishazungumzia angalau kwa haja kuhusu kipengele hicho cha maana jihad na mafumu yake na aina zake na hata hukumu yake na pia sharti zake, nadhani nishazungumzia. Sasa naingia kwenye nukta nyingine ambayo pia ni nukta muhimu, uhusiano, alaqatul jihadi bil manhaj, uhusiano wa jihad na manhaji salaf. Tunapozungumzia kuhusu jihad, ndugu zangu Waislamu, huwa jihad inafungamana na milango mingi katika dini. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia jihad kwa mtazamo wa kuwa unazungumzia tarikh, yani ilipiganwa hiyo jihadi lini na kisha ilipiganwa na kina nani na ilikuwa Waislamu katika hali gani na makafiri katika hali gani na walipigana wapi na ilikuwa sababu nini na kisha baadaye matokeo yalikuwa ni yapi, yani katika mtazamo wa tarikh. Hapo itakuwa haina uhusiano mkubwa zaidi na nini, na manhaji. Lakini pia unaweza ukazungumzia jihad kwa mtazamo wa kutaka kujua hukumu yake, kama tulivyobainisha hapa ya kuwa hukumu yake ni wajibu kwa jumla. Lakini sasa hukumu ya jihadi kwa maana yake khas, Kwa maana yake hasa ambao tumesema kwa inagawanyika mara mbili. Kuna jihadu talab na kuna jihadu dafi. Hapo hukumu zake zinatofautiana. Na pia nadhani nimesikugusia hapo, nitakuja kugusia kidogo. Kwa hivyo kuna wakati jihad inakuwa ni fardhu ain. Kuna wakati jihad inakuwa ni fardhu ain. Wakati gani huo? Ni ikiwa jihadi ni jihadu daf'i, inakuwa ni fardhu ain. Na hapo unaona nitakuja kuzungumzia tu kauli za mashekhe. Lakini kuna aina hii ya jihadu talab, hiyo ni fardhu kifaya. Hiyo ni fardhu kifaya, isipokuwa tu katika baadhi ya hali fulani peke yake ndio inakuwa fardhu ain, lakini kwa jumla ile jihadi yenyewe ambayo ni jihadu talab huwa ni fardhu kifaya. Hiyo ndo kauli ya jumhur ya maulama ambao ni katika madhhab ya Shafi na hata Hanbali na hata nini na hata Maliki, wote wamesema hivyo ya kuwa jihad hukumu yake nini? Ni fardhu kifaya, ile jihadu talab. Kwa hivyo hapo unapozungumzia sababu kama hayo, ili ubainishe kuwa jihad aina hii hukumu yake ni fardhu kifaya, jihad aina hii hukumu yake ni fardhu ain, na kisha hapa kuna jihadi ambayo ni amun kwa jumla ni fardhu ain. Zote hizo zinakuwa ni masail fiqhiyya, pia haijafungamana moja kwa moja nini na manhaji. Lakini sasa kuna wakati masala jihad yanafungamana na masala ya aqida. Kuna wakati masala jihad yanafungamana na masala ya aqida. Ni wakati gani huo? Ni wakati ya kuwa Muislamu anatakiwa aamini ya kuwa jihadi ni wajibu katika wajibati dini. Lakini pia ukisoma vitabu vya maulama wa kisalafi utapata kuwa wanaweka ndani mlango wa jihadi, wakieleza kuwa annana nuqatilu ma aimmatina, tunapigana pamoja na viongozi wetu, wa inkanu fujaran, hata kama viongozi ni waovu, wa anna aljihada dhirwatu sanami alislam. Kwa hivyo yote hiyo ni masala ambayo yanafungamana na nini? Na aqida, ya kuwa ukienda kinyume utoke chini ya taa ya kwa kiongozi amekwambia upigane, ukienda kinyume ama ukaanza kupigana dhidi ya kiongozi, yote hiyo ni masala ambayo yanaenda kinyume na nini? Na aqida na manhaji ambayo ni ya sawa. Sasa lakini jambo ambalo tumelikusudia kulizungumzia hasa ya kuwa ndio kipengele ambacho katika jihadi inafungamana na manhaji yetu ambayo ni manhaji salaf, ni pale ya kuwa hunaka da'awatun, kuna baadhi ya vipote na mapote na hata watu ambao ni walinganizi wa mapote hayo, ja'alat, ambao wamefanya aljihada, hii jihadi, shi'aran lahum, ya kuwa ndio nembo yao. Kwa nini? Liistimalati qulubi ashababi, kwa ajili ya kuzivuta zile nyoyo za vijana, ili vijana waone kuwa hasa hawa ndio wenyewe kweli, hawa ndio wanapigania Uislamu, kwa tujiunge nao na tupambane mpaka tuweze kufa mashahidi, kwa sababu ndio tunataka hivyo. Lakini watarbiyatihim tarbiyatan alhamasiya, na kuwalea katika malezi ya hamasa, tena hamasa ambayo haidhibitiki na sheria, yani hamasa ambayo haina vidhibiti wala haifati misingi za kisheria. Sasa kwa hakika tunapoanza kuzungumzia jambo hili la kuwa ni mapote yapi ambayo yanatofautiana na manhaji salaf na poti na nini na manhaji salaf katika masala haya ya jihadi, ni mapote mengi sana, mapote mengi sana. Na pote la kwanza ni Khawarij. Hilo halina mjadala kuhusu kueleza kwake, kwa sababu ndio pote ambalo mwajua ya kuwa wanaweka nembo yao kubwa ni jihadi, wanaitwa na wanajiita wenyewe mujahidun. Naelewa? Bali unaweza kupata kuwa kama kuna msikiti fulani wana sauta hapo, utaona wameandika pale Masjid Mujahidin. Naelewa? Na kisha baadaye sasa hapo mawaidha ni jihadi moja kwa moja, na kuhamasisha na kuhimiza na kuonesha kuwa hakuna zaidi ya jihadi. Sasa ikawa kuna umuhimu wa kueleza kuwa masala ya jihad pia yana mafungamano makubwa zaidi na nini na manhaji, ili tuweze kueleza msimamo wa sawa kuhusu jambo hili.
Lakini pia kwa sababu ya kuwa mapote haya huwa yanazungumzwa mara kwa mara, sitaki nigusie kwa urefu zaidi. Kuna pote linaitwa Ikhwan Muslimun, pia ni pote ambalo limeweka kuwa nembo yao ni jihadi, pote ambalo mwanzilishi wake ni Hassan al-Banna. Pote la al-Khawarij zama hizi tunapozungumzia tunakusudia Al-Qaida, pote ambalo lilianzishwa na Osama bin Laden. Mwajua kuwa alikuwa ameweka jihadi mbele na akawa anaonyesha kuwa yeye ndio mujahid namba moja katika ulimwengu mzima wakati wake huo, na kisha akaacha wafuasi wake mpaka sasa. Majina yanabadilika badilika, lakini ni yale yale ambayo Usama alikuwa nayo wakati ule. Sasa yote hayo yanaonyesha kuwa kuna umuhimu wasitubainishie ndugu zetu, ili pia wajue kuwa katika masala ya jihadi kuna mambo ambayo yanafungamana na manhaj ambayo mtu anatakiwa awe na msimamo ambao utaendana sawa na manhaji yake. Lakini sasa pia tulipozungumzia kuhusu Ikhwan Muslimun, mwajua kuwa mwanzilishi wake ni Hassan al-Banna. Mwanzilishi wa Ikhwan Muslimun hakuna asiyejua, wengi wanajua Hassan al-Banna ni mwanzilishi wake, na huyu asili yake alikuwa ni kutoka huko Misri. Asili yake ni mtu sufi na ni mtu ambaye akida yake ni Ash'ariyya, hana mafungamano kabisa na manhaji salaf wala akida salafia. Yeye ndio mwanzilishi wa Ikhwan Muslimun. Lakini sasa angalia, baada ya kuanzisha hili kundi ili kuwavuta vijana wavutike na kundi lake, ile pote lake ambalo sisi tunaamini kuwa ni katika mapote potofu, huwa wanasema kuwa Allahu ghayatuna wa rasulu qudwatuna wal Qur'anu dusturuna wal jihadu mahalu shahidi wal jihadu sabiluna wa shahadatu umniyatuna. Kwa wamefanya kuwa eti jihadi ndio njia yao. Hasa badala kusema kuwa njia yao ni manhaji salaf, na hiyo jihadi yenyewe hawapigani kwa manhaji salaf, lakini wanasema kuwa wal jihadu sabiluna, kisha washahadatu umniyatuna. Kwa hiyo inaonekana kuwa hili jambo likawavutia vijana wengi sana tangu zama hizo na mpaka kuendelea mpaka leo, na wengine wasiojua bado wanaona kuwa ndio njia sawa hiyo. Lakini ukianza kuliangalia kwa makini pote hili la Ikhwan Muslimun utapata kuwa liko mbali kabisa madai yake na manhaji salaf. Lakini sasa nakumbuka tushaye kuzungumzia kuhusu pote hili, ndio sababu sasa sitaki kuliingilia kwa mapana marefu zaidi, ndugu zangu Waislamu. Sasa lakini kwa sababu hapa tunazungumzia tu kwa kudaradara baadhi ya mapote ambayo sisi tunaamini ya kuwa mapote haya ni katika mapote ambayo yanajihusisha na jihadi, lakini ukweli ni kuwa manhaji yao ni tofauti na manhaji salafu. Pia tukienda kabisa katika kitovu cha mada hii pale Palestine, unapata kwa kuna pote linaitwa Harakatul Jihad Al-Islami. Hili linapatikana huko Palestine. Hili ni pote ambalo lilianzishwa mwaka wa 1981 na muasisi wake ni huyu Ramadhani Shalah. Wa mimma nuqila minhu, na miongoni mwa maneno ambayo yamenukuliwa kwake, sikia haya maneno, annahu qala, yakuwa alisema, nahnu kajihadin islamiyin, sisi kama wapiganaji wa Kiislamu kwa kupigana jihadi kwa njia ya Allah ya Kiislamu, ma Hamas, sisi pamoja na Hamas, kharajna min mishkatin wahidin. Maneno yake hayo, anasema kuwa yeye ambaye ndio mwanzilishi wa Harakatul Jihad na wale Hamas ambao mwanzilishi wao ni Ahmad Yasin, wametoka katika mishkati moja. Mishkati maanake ni taa, lakini pia mishkati inatafsiriwa kama mwenge, ani ikiwa umefanya kama mti hivi kisha pale juu sasa kuna taa, hiyo pia inaitwa misbah, mishkati. Sasa anasema kuwa hao wametoka katika asili moja, ani katika nuru moja. Kisha akasema wa min rahimin, kisha pia wametoka kutoka katika kizazi alharakati alislamiyati as-sunniyati alwasatiyati allati asasaha alimamu ash-shahid Hasan al-Banna, ya kuwa pia sisi tumetoka kutoka katika kizazi kimoja. Kizazi kipi hicho? Cha haraka ya Kiislamu ya Kisunna ambayo muasisi wake ni kiongozi imamu ambaye alikufa shahidi kwa jina anaitwa Hasan al-Banna, wakikusudia nini? Ikhwan Muslimun. Lakini sasa miongoni mwa malengo ya hii harakatul jihad Ni tahriru kamilin li Palestine, yani kukomboa nchi ya Palestine na hata kuisafisha hiyo nchi ya Palestine kutokamana na wale Mayahudi watoke hapo waliovamia na wakateka miji zao, na kisha kusimamisha hukumu ya Kiislamu katika nchi ya Palestine. Lakini ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema ya kuwa haya ni makundi ambayo maadamu wenyewe wanasema kuwa wanajinasibisha na Ikhwan Muslimun, na Ikhwan Muslimun tumeona kuwa ni pote ambalo ni katika mapote potofu. Maulama amelizungumzia zaidi pote hilo. Lakini hivyo pia harakatu Hamas ambaye tumesema kwa mwanzishi wake nani? Ni huyu Ahmad Yasin, na hili ndio kundi ambalo sasa linapatikana pale Gaza penyewe. Ni kikundi ambacho pia kimetokamana na Ikhwan Muslimun. Bali kwa masikitiko, tena kwa masikitiko ni kuwa tunapata fununu na baadhi ya habari ya kuwa pia lapata baadhi ya misaada kutoka kwa Wairani. Lakini yote haya sasa sisi tunasema hivi ya kuwa lengo lao nini? Kama tulivyosema, haya makundi mawili ambayo yanapatikana Palestine, malengo yao ni kule kukomboa Palestine kutoka kwa mikono ya Mayahudi ambao wamevamia kidhulma miji hizo ambao ni miji yao Islamu, kisha na kusimamisha hukumu ya Kiislamu katika ardhi ya Palestine. Haya malengo hakuna anayeweza kutia doa ndani kabisa kabisa. Na ndio sababu pamoja na kuwa ndugu zetu wa Palestine wamedhulumiwa, lakini haya makundi wana malengo mazuri. Lakini swali letu huwa ni hili katika manhaji ya kuwa halil ghayatu tubariru alwasila, ani je, ukiwa na lengo nzuri linakuruhusu utumie hata kama ni njia mbaya, muhimu ufike katika hiyo lengo? Tunasema la. Hii ni kaida ya Kiyahudi, kaida ambayo maulama wamepinga. Kwa maana hiyo ni kuwa sisi pamoja na kuwa lengo letu ni nzuri, lakini pia njia ya kutimiza lengo hilo lazima iwe ni njia nzuri. Nadhani baada ya kuelewa haya ambayo nimetaja kwa ufupi, sasa nataka nieleze maneno ya maulama. Sasa mimi nakimbilia muda, naona muda unayoma sana. Nieleze maneno mawili ya maulama, alafu kisha nifunge mada, nimkaribishe Sheikh angalau pia aje aweze kugusia na kuweka taalimu, kama kuna mahali nimekosea aweze kurekebisha. Nadhani kuna vipengele viwili ambavyo ni muhimu, ndio sana naona kuwa nivizungumzie kwa kukamilisha mada yangu. Kipengele cha kwanza ni kuwa mawqifu almuslimina fima yajri ala ikhwanina fi Gaza, kisha hukumu aljihadi ma'a alfirqati adhalla, hasa kupigana pamoja na mapote hayo potofu. Kwanza kabisa, asili ndugu zangu Waislamu ya Waislamu wote ulimwengu mzima kuwa pamoja na ndugu zetu wa Palestine kwa kuwaunga mkono na kwa kuwasikitikia na kwa kuwahurumia na kwa kuombea dua na kuwaombea dua ya maangamivu Mayahudi ambao wanawadhulumu, ni kwa sababu asili ya vita hivi ni dhulma na ugandamizaji. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako sawa sawa, awe ye ndiye mwenye kudhulumu, umnusuru kwa kumzuia asidhulumu asipate madhambi, au madhuluman, ama yeye mwenye kudhulumiwa, umtetee asidhulumiwe, ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo. Sheikh Albani aliulizwa kuhusu vita vya Palestine. Unaweza ukashangaa hiyo vita vimetokea juzi, mbona sasa Sheikh Albani aulizwa na alikufa? Hii vita si vya juzi. Vita vya Palestine vilianza kitambo sana. Sasa hivi na zaidi ya nusu karne, yani miaka zaidi ya 50 vita vinaendelea na dhulma zinaendelea huku. Sheikh Albani alipokuwa hai aliulizwa. Sheikh Albani, sikia maneno yake, anasema saalu anil jihadi, wameniulizia kuhusu jihadi. Fanaqulu, mimi nasema aljihadu, jihadi kabla hadithati Afghanistan, hata kabla ya Afghanistan vita vyake na wale Warusi, wa kabla hadithati Suria, na hata kabla ya vita vya Suria, wa kabla hadithati Palestine, na hata kabla ya vita vya Palestine. Suria ilivamiwa na Amerika, mnajua Palestine na Mayahudi hao.
Anasema kullu hadhihi alhawadithi, matokeo haya yote, wa hadhihi alhurubu, na vita vyote hii, adh-dhalima, vya kidhulma, allati, vita ambavyo waqa'at, vilitokea, fi baadhi biladi alislamia, katika baadhi ya nchi za Kiislamu, min ahli alkufri wadhalali, kutoka kwa watu makafiri na watu wapotofu. Aljihadu fiha fardhu ainin, jihad katika hali hiyo ni fardhu ain ala almuslimina, juu ya Waislamu. La yajuzu lahum, haruhusiwi kwa wao, ayataakharu an hadha aljihad, wabakie nyuma kwa jihadi hii itlaqan kabisa. Kwa nini? Lianna alulama, kwa sababu maulama qasamu aljihada ila qismaini, wamegawanya jihadi katika vikundi viwili. Alawwal jihadu, aina kwanza jihad hukmuhu fardhu ainin, ambayo hukumu yake ni fardhu ain. Na pili jihadun ni jihadi hukmuhu fardhu kifaya, jihad ambayo hukumu yake ni fardhu kifaya. Kisha Sheikh Albani akasema amma aljihadu alawwal, ama ile jihadi aina kwanza, alladhi huwa fardhu ainin, ambayo ni fardhu ain, fa huwa ni ile jihadi ambayo idha ma ghuziyat baldatun wahidatun min biladi alislam, ni pale nchi moja katika nchi za Kiislamu itakapokuwa imevamiwa, fa ala almuslimina, ni juu ya Waislamu, an yakhruju, watoke, au ala alaqal, ama kwa uchache, an yakhruja jama'atun, kikundi kitoke, minhum, katika Waislamu, yatahaqqaqu bihim alwajib, kikundi ambacho ile wajibu ya kuwazuia hao makafiri wasivamie na kudhulumu Waislamu itatimia kupitia hao. Ala, na lengo lenyewe nini? Ala wa huwa saddu hadha alkafir, ni kumzuia huyo kafiri, alladhi ghaza albalad almuslim, ambaye amevamia nchi ya Kiislamu. Maneno ni marefu, lakini kisha mwisho Sheikh Albani akasema maneno haya ambayo ni maneno pia muhimu katika yale aliyosema. Thumma qala, kisha Sheikh akasema rahimahullahu ta'ala, walakin alhaqiqata, lakini uhakika, almusifa, tena wa kuhuzunisha na kusikitisha, anna almuslimina, ni kwa hakika Waislamu, mawujudi hadha alhukmi as-sarih, pamoja na kupatikana hukumu hii ambayo iko wazi kabisa ya kuwa hivyo ni vita ambayo ni fardhu ain, wa huwa, na hukumu yenyewe, anna aljihada, kwa hakika jihadi fardhu aini, ni fardhu ain, la yastati'una, wamekuwa katika hali ya kuwa hawawezi aljihada, kupigana jihadi, la hukumatin, si katika ile hali ya inchi inchi, wala shuuban, wala si katika hali ya wale raya. Wadhalika, na hiyo, lianna almuslimina, ni kwa sababu Waislamu ibtaadu ma'al asafi, wamejiweka mbali kwa masikitiko, anil jihadi nafsiyi, na ile jihadi ya nafsi, alladhi, jihadi ambayo qala anhu rasul, mtume alizungumzia kuhusu jihadi hiyo, akasema mtume, walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah, mujahid yule anayepigana nafsi yake kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay jahada hawahu lillahi. Hadithi mpokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah an Fudala ibn Ubaid, na Sheikh Albani amesahihisha katika sahiha. Haya maneno ya Sheikh Albani yanamaanisha kuwa jihadi ya Palestine ni fardhu ain, kwa sababu hii inaitwa jihadu daf'in, na kwa hivyo Waislamu walioko Palestine wanapokuwa wanapambana, hivyo ni vita ambavyo hawafai kubakia nyuma, wanatakiwa pambane mpaka damu ya mwisho mwagike na pumzi ya mwisho na roho yao itoke. Lakini pia Muislamu yote ambaye anaweza kuwasaidia kwa hali yote, basi jambo hilo pia anatakiwa alifanye. Tunavyoomba dua hivi, tunavyoweza kuombea wale maadui zao Allah awashinde, jambo muhimu sana. Lakini sasa hii nukta ambayo Sheikh ameizungumzia mwisho ndio nukta muhimu. Hii nukta ambayo Sheikh ameizungumzia mwisho ndio nukta muhimu sana. Nukta ya kusema kuwa lakini kwa masikitiko Waislamu wamejiweka mbali na jihadu nafsi. Hii imewaponza na ndio imewaweka katika hali hii mbaya ambayo wako ndani ya kuwa hawashindi vita vyao na maadui, lakini pia ugandamizaji hauishi kila ukicha. Hili jambo watu wengi hasa hasa hao wanaharakati wanachukulia kwa wepesi sana. Ya kwa sasa nyinyi maana kwa nyinyi mnaambia watu basi wasipigane jihadi kwa sababu nafsi nafsi mpaka lini? Lakini ukweli shida ilianzia hapo. Na ndio sababu sisi tunapotazama Palestine, pamoja na kuwahurumia ndugu zetu na kuwasikitikia ndugu zetu na kuombea dua ndugu zetu na kutamani angalau pia sisi tungekuwa Palestine ili tushiriki katika vita hivyo na ndugu zetu, Lakini kwa masikitiko tunasikitishwa na hali ambayo pia inajitokeza katika ndugu zetu, hali ambayo inatubidi katika dua zetu pia tuombee zaidi ndugu zetu, hali hiyo wasiweze kuingia ndani. Hali yenyewe ni hali ya kufitinika kwa kuacha imani ya sahihi, kwa sababu maadui zetu wa sunna mashia wameingia huko Palestina. Na sasa wakiingia huko nyuma, najua penye mashia wameingia, hawaingii kwa ajili ya kueneza tauhidi ya sawa, wanaenda kuharibu akida ya watu. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kitabu cha Ighathatul Lahfan, maneno ambayo ni muhimu sana, anasema kuwa an-nasru wa ta'yidul kamil, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ule msaada wake uliokamilika, yakunu, hali hiyo huwa li ahli al-imani al-kamil, kwa watu wenye imani iliyokamilika. Ibn Qayyim akasema faman naqasa, yeyote ambaye itapungua imanuhu, imani yake, naqasa, pia itapungua nasibuhu, fungu lake, minan nasri wa ta'yid, fungu lake la kupata nusra na kupata msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndio hali ambayo kwa hakika ukiangalia maulama waliozungumzia mambo haya tangu zamani, lakini mambo haya yakachukuliwa kwa wepesi wa ajabu, na hasa hasa na makundi ambayo ndio makundi yenye kuweka nembo yao kuwa ni jihadi. Hawakuona kuwa hapana, wacheni kuzungumzia tauhidi, hayo mambo si muhimu, muhimu himizeni Waislamu wapigane. Kwa hivyo mtu hata kama anaabudu kaburi apigane, mtu hata kama yeye ni khurafi wa aina gani apigane, mtu hata kama ni Shia pia jiunge na sisi aje apigane, sote ni Waislamu. Akida iache kwanza, itashughulikiwa baadaye. Sasa ni vita, ambapo kumbe hapo ndo mwanzo wa vita, kwa kuwa tukitengeneza akida na tukitengeneza jambo hilo ndio tutakuwa sasa nini, tunatengeneza pia njia ya kufaulu. Sheikh Saleh Al-Fauzani pia aliulizwa akasema, mwenye kuuliza, ma huwa mawqifuna mimma yahsulu li ikhwanina fi Palestine, msimamo wetu kwa yale yanayotokea kwa ndugu zetu Palestine ni upi? Wa ma huwa alwajibu alaina tijahum, na ni wajibu upi ulio juu yetu kwa kuelekea ndugu zetu hawa wa Palestine? Fajaba fadilatu Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema, alwajibu alaikum ma taqdiruna min almusaada, ule wajibu ulioko juu yenu ni kile mnachoweza kufanya katika msaada. Bil mali, ikiwa mnaweza mkafikisha huko msaada wa mali fanyeni hivyo, wa duai, na msaada wa dua pia ombeni. Hadha huwa alwajibu alaikum, huo ndio wajibu ulio juu yenu. Kwa babu tabarru'i maftuhun lahum, na mlango wa kujitolea kwa kuwasaidia ni mlango ambao umefungua kwa hao ndugu zetu. Wakadha, kisha akasema hivyo hivyo pia waduau lilmuslimin, na pia kuombea Waislamu wote kwa jumla, wakiwemo hata Waislamu wa Palestina. Kisha Sheikh Fauzan akaongea maneno yale yale ambayo pia Sheikh Albani aliyazungumzia mwisho wa swali lake. Sikia maneno haya kwa uzuri. Akasema waqala rahimahullahu ta'ala wa ala almuslimina, lakini ni juu ya Waislamu an yuslihu anfusahum, wazitengeneze na kuzirekebisha nafsi zao, kabla kulli shay, kabla chochote, an yuslihu anfusahum wayatubu ila Allahi warji'u ila dinihim, watubie kwa Allah na pia warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha aslahu anfusahum, ikiwa watazitengeneza nafsi zao, watahayyu lilqitali, na wakajiandaa katika hali ya kujipanga na vita, liqitali aladui, kupigana na maadui zao na adui wao, fa inna Allaha yansuruhum ala aduwihim, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika atanusuru juu ya maadui zao. Ama maadamu fi anfusihim ghairu salihin, ama katika ile hali ya kuwa bado katika nafsi zao hawakuzitengeneza nafsi zao, si wema katika nafsi zao. Na wema wa mwanzo ambao maulama wakizungumzia wanamaanisha aqida na manhaji. Kwa hivyo maadamu bado katika hali hiyo wana nukta tulistifhamu, falan yastati'u an yuqawimu abadan, hawatoweza kabisa kupambana kabisa kabisa kisha washinde. Lakini kwa nini maulama wazungumze maneno haya? Haya maneno tukiyazungumza, wale ndugu zetu ambao ni wanaharakati wakiasikia wanasema unaona hawa ndio wenye kuvunja wenzao moyo, na kisha wanaregesha Uislamu nyuma.
Ya kwamba leo Waislamu wapigane, walegeze mambo ya akida. Kisha baadaye wataanza kusema kana kwamba sasa hawa wanafurahikia ndugu zao waendelee kupigwa hivyo, wakisema kuwa akida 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 akida. Lakini sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno maulama hawa wanasema kwa sababu wanajua ya kuwa ndio maneno ambayo Mtume aliyasema. Hadithi ya Thauban, hadithi ya Thauban, si Thauban, Thauban. Na hadithi hii nadhani sote hapo wengi wetu tunaijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi inapatikana kwenye Sahih Muslim, ya kuwa la tazalu ta'ifatun min ummati, halitoacha kundi katika umma wangu kupatikana kundi ambalo dhahirina ala alhaqi, kundi ambalo litakuwa ni washindi, kwa sababu watapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushindi wao huo. Lakini ushindi huo watapata kwa nini? Ala alhaqi, ya kuwa watakuwa juu ya haki. Walaysa hunaka ahaqun min aliman, awwalu haqqin kama jaa fi hadithi Muadh ibn Jabal. Mtume alipomuuliza atadri ma haqqu Allah lilibad, Muadh akasema Allahu wa rasuluhu alam. Mtume akamwambia haqu Allahi ala libad ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Hiyo ndio haki ya kwanza. Sasa Mtume anasema ili Waislamu wapate ushindi ni pale watakapokuwa juu ya haki, na haki ya kwanza kabisa ni tauhid na imani. Tauhid na nini? Na imani. Lakini sasa hizi ni hadithi ambazo maulama zinawapelekea mpaka wanapozungumzia jambo hili kwa masikitiko na huzuni, lakini pia wanakumbusha jambo hili kwa umuhimu wake, wakiona kuwa hapa ndio tulipokosea na ndio sababu tulianza kunyeshewa hapa. Kwa lazima tukitaka kuziba hili tundu tusinyeshewe, tuanze kuzibia hapa tundu tuende mbele. Lakini tukisema kuwa tuache tundu bado mvua inanyesha, lakini tunasema kuwa hapana, mambo yataisha, basi itakuwa hali ni ngumu, hali itakuwa ni ngumu. Nadhani nizungumzie sehemu ya mwisho alafu nimalize madangu. Na sehemu yenyewe ni kuwa hukumu sasa ya kupigana, ana hukmu aljihadi ma hizbin la yaqumu ala alkitabi wa sunna wa aqidatin sahiha. Ama kwa ufupi ni kuwa hukumu ya kupigana ukiwa pamoja na mapote potofu, lakini unapigana dhidi ya makafiri. Kwa jambo hili ni jambo ambalo pia Sheikh Albani aliulizwa. Sheikh Albani aliulizwa ya kuwa ma hukmu aljihadi ma hizbin la yaqumu ala alkitabi wa sunna aqidatan wa manhajan, ni ipi hukumu ya kupigana pamoja na kundi ambalo ni kundi potofu, manhaji yao si kitabi na sunna, na aqida yao na manhaji yao ni manhaji potofu. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, ya akhi, ewe ndugu yangu, alqadhiyatu tahullu biqa'idatin, hii qadhiya, ani hili tukio ambalo limetokea linapimwa ama linakuwa linaingia katika kaida fiqhiyatin ya kifikhi. Kaida yenyewe inasema hivi: idha waqa'a almuslimu baina musibataini ikhtara aisarahuma, ikiwa Muislamu amejikuta kati ya bala mbili, misiba miwili, anatakiwa achague ule msiba ambao ni nafuu kidogo, alafu ule ambao ni mkubwa zaidi auepuke, upite. Kisha akasema Sheikh Albani, lau kana aljihadu, akizungumzia masala ya Palestina hapa Sheikh anasema lau kana aljihadu alladhi tasal anhu, lau kama jihadi ambao unaulizia kuhusu, fi huwa fi sabili naqli da'wa, ile jihadi ya kwenda kutangaza Uislamu ambao ni jihadu talab, fala yujahidu, itakuwa mtu asipigane pamoja na makundi potofu. Lakini hadha aljihadu, lakini jihadi ambayo unaizungumzia ambayo ni jihadi ya Palestina, ambayo jihad daf'in fi sabili ikhraj almustamir alkafir min bidali almuslimin, ni jihadi ambayo ni ya kutoa wale wabeberu ambao wanakalia na kutawala na kuteka miji ya Kiislamu. Fayakhtalifu al-amru, hasa hapa hali ni tofauti. La budda min at-taawun mahum, lazima tusaidiane na ndugu zetu hao. Likhraji al-kafir, kwa kutoa makafiri min biladi al-islami, katika nchi ya Waislamu na Kiislamu. Thumma, kisha baada kumaliza kuwatoa hao maadui makafiri, thumma yanfasilu, hasa kisha yule mtu ambaye ni salafi ajitenge. Yanfasilu almujahidu, huyu aliyepigana vita hivi ambaye ni salafi ajitenge, fi da'wati, aendelee katika dawa yake, ila kitabu ya sunna, anil jamaa Ajitenge na kundi allati, kundi ambalo la tuayidu ad-da'wa la kitabu ya sunna, haliungi mkono hii dawa ya kitabu na sunna ala manhaji salafi salih. Faljihadu jihadani. Kwa shekha akarejelea yale maneno yake ya mwanzo ya kuwa jihadi ziko aina mbili, fardhu ainin li tardi al-adui, ile fardhu ain ya kufukuza maadui min biladi alislami, kutoka katika miji ya Kiislamu, wa fardhu kifaya, ile fardhu kifaya linaqli dawa, ambayo ni kueneza dawa. Walan, lakini kwa sasa laysa albahthu fi naqli dawa, bahthi yetu tunachokitafuta na kulizungumzia si masala ya kueneza Uislamu kwa kupitia njia ya jihadi. Hata yukala, mpaka ndio seme ayuqatilu tahta jihadin fihi ma fihi mimma dhakarta au la. Je, utapigana katika jihadi ambayo ndani yake kuna yaliyomo katika yale ambayo umetaja ama hapana? Kwa hivyo inamaanisha kuwa itakuwa hakuna makosa kwa Muislamu kupigana hata kama wale unaopigana nao unaona kuwa manhaji yao si sawa, maadamu hiyo jihad ni jihadu gani? Ni jihadu daf'in. Na hayo maneno ambayo pia Sheikh Uthaymeen aliulizwa. Sheikh Uthaymeen, naona muda lakini umeisha na hata muda na kama wadhani nadhani umefika. Naona nitakomea hapa kwa sababu maneno ya Sheikh Albani nadhani yanatosha, lakini Sheikh Uthaymeen pia maneno yake ni kama Sheikh Albani. Kwa haya ambayo nimesema, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie angalau tushapata kujua baadhi ya yale ambayo labda tulikuwa hatujui, na tumeshakumbuka baadhi ya yale ambayo tulikuwa tumesahau, lakini pia labda tusharekebisha yale ambayo tulikuwa labda tuna utata nayo na wasiwasi nayo. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, napisha ndugu yangu na Sheikh wetu ambaye ni Abu Hashim aje amalizie, na kama kuna maswali inshallah mtamuuliza yeye, ndo aula zaidi kuzungumzia masala kama haya, li'annahu la yufta wa Malik fil Madina. Wale yale yangu inshallah nadhani nitakuwa nishamalizia. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.